Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara tena kwa ulinzi ametulinda. Ametupa pumzi yake takatifu. Jina lake Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Tunazipeperusha salamu zetu mahali mlipo. Tukubalie mzichukue na kuzipokea salamu zetu, wapendwa wa Yesu Kristo. Amen. Leo tutakwenda kusoma neno kidogo ambalo litatuongoza na kutuelekeza katika hali ya kuweza kuepuka mabaya ambayo yamo katika ulimwengu huu. Tutajifunza leo na kukumbushana hili neno ambalo linatuonyesha namna ya kuweza kuepuka hali mbaya ambayo iko katika ulimwengu wa sasa au kwa generation ya sasa. Hii generation yetu imemtenda Mungu dhambi isivyo kawaida. Hiki kizazi cha leo kimemtenda Mungu dhambi ya aina yeyote ile kwa kuchukiza moyo wa Mungu, wala sio kwa kuburudisha moyo wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuweze kuishi katika mapenzi yake hata mwisho wa safari yetu, hata siku ya kufa kwetu, tuweze kuonekana tumefurahisha moyo wa Mungu, tusiughadhibishe kwa kutenda mabaya. Tutaangalia neno ambalo linatuonyesha, ambalo tutalikuta katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura yake 4 mstari wake wa kwanza hadi 3. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Mhubiri 4:1 hadi 3 inasema hivi: Kisha nikarudi na kuona madhalimu. Tunaanza upya. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama machozi yao waliodhulumiwa, ambayo walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale waliowadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. 2. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. 3. Naam, zaidi ya hao wote nikamwita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Mungu wetu atusamehe na Mungu atusaidie. Wapendwa wa Yesu, wapendwa wa msalaba, wana wa Mungu, tutazamapo kwa ulimwengu huu, tunaona namna kizazi chetu hiki, generation yetu hii, ulimwengu wa sasa umemtenda dhambi Mungu isivyo kawaida. Ndio maana neno la Mungu linasema likituambia, mwonapo maendeleo jueni uharibifu waja. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusamehe. Ati kwamba ninapoangalia kwa ulimwengu wa sasa, tunapoangalia kwa ulimwengu wa leo, tunapoangalia kwa kizazi hiki cha leo, tunapoangalia kwa generation hii ya leo, tunapoangalia kizazi hiki cha sasa, namna kimeugazibisha moyo wa Mungu. Ati nikaangalia chini ya jua hapa ulimwenguni, nikaona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua.
Ati natazama machozi yao waliodhulumiwa, ambayo walikuwa hawana mfariji wa kuwafariji. Dhuluma ambazo zinazotendeka kwa ulimwengu sizo za kawaida. Ulimwengu wa leo umejawa dhuluma, umejawa na matapeli isivyo kawaida. Wanyonge wanaonewa na kuteswa na kunyanyaswa kama hawana msaada. Ila ninakuja kukukumbusha kwa siku ya leo, msaada wetu unapatikana katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye hatatupungukia kamwe tukimtegemea na kumtumaini. Hapa chini ya ulimwengu, chini ya jua, kumetokea mataharuki ya ajabu ya hatari hatari, ambayo mwanadamu akiyaona anasikia moyo na yeyuka. Halafu ukifikiri ikiwa kama sisi wanadamu tunapoyaona haya mabaya ambayo yanatendeka kwa ulimwengu, mioyo inahangaika. Sasa fikiria moyo wa Mungu uko namna gani, wapendwa? Mungu ambaye hafichwi kitu chochote, Mungu ambaye anaona yale yanayotendeka gizani, Mungu anayeona yanayotendeka katika hali ya uficho. Sisi tunayaona haya ambayo yanatokea hadharani na kutendeka hadharani, mioyo inaumia, mioyo inayeyuka na kuugua. Fikiria sasa Mungu wetu anayeyaona yale ambayo sisi hatuyaoni. Kizazi cha leo kimemtenda Mungu dhambi sivyo kawaida. Epuka mwana wa Mungu dhambi ambayo inaweza kukuletea hatari ya kupoteza maisha yako. Leo ulimwengu umekwenda katika hali ya fashoni za kimaajabu ajabu. Muonapo maendeleo, jueni ya kwamba uharibifu unaambatana na maendeleo hayo, wana wa Mungu, ili tupate kujilinda tusiguse kitu kichafu. Tazama, kuna watu ambao wanaanza kusema kama hivi, neno hili tumelisoma limetuambia. Kuna watu ambao wanaona kwa ajili ya ubaya unaotendeka kwa generation hii. Generation hii imemtenda Mungu dhambi sivyo kawaida. Jamani wapendwa wa msalaba, leo hii ndoa ya mume na mume imekubaliwa na kuruhusiwa hadharani, inaombewa hata kwa kanisa. Neno la Mungu linasema mtakapoona mahali patakatifu pameingia unajisi, jueni kwamba hiyo nayo ni mojawapo ya kutuonyesha dalili za kuja kwa mwana wa Mungu ili kuja kuhukumu ulimwengu. Hata hukumu wanyama, hata hukumu huyu Yesu miti, hata hukumu ni mwanadamu ambaye amemuasi chini ya jua na kutenda mabaya na machafuko na machukizo ya kila namna. Leo ndoa ya mume na mume imewekwa hadharani na watu wanaibariki, mke na mke. Ndoa hizo zimesajiliwa kwamba ziweze kuwekwa nazo wakfu, kwamba nazo zitetewe kwa haki yake, kwamba zinastahili kuwepo. Lakini hayo yote ni yanakwenda kuamsha hasira na ghasia na ghadhabu ya Mungu. Mungu wetu tuhurumie. Wewe mwana wa Mungu, unapoona hayo, utafute nafasi ya kujificha katika Yesu Kristo. Usiwe mtu wa kukopi kila ambacho nakiona, mwana wa Mungu naye nisikia. Usiwe mtu wa kuigaiga. Bwana tusaidie tusiwe tunaiga kila mitindo na kila mastailo na kila tunavyoviona vinakuja kwa ulimwengu, maana mengine mengi sana ambayo yanayotokea kwa ulimwengu Yanakuja, unawaza ni mtu, ni binadamu, kumbe ni ibilisi kavikwa mwili wa binadamu. Kumbe ni pepo wachafu nao wamejiingiza kwa sura ya binadamu, alafu wanatenda mambo ya unajisi. Kisha wewe uliye na hewa chafu ya kukopi na kuiga kila chochote unachokiona, kila staili yeyote unayoiona unaiga. Mara moja ujue kuna wakati utaiga shetani pasipo wewe kujua. Ndio maana tumuige Bwana Yesu, tusiige mitindo ya ulimwengu, tusifanane wa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie, maana ulimwengu hakika umechafuka, ulimwengu unayumba, ulimwengu mahali unafika, wapendwa, ni mahali pa kutisha na kuhofisha mioyo ya watakatifu. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusamehe. Ulimwengu umekwenda kufika mahali pa mnuko mbaya, mpaka kuna watu watakatifu wanasema, E Bwana, lini utakuja kuchukua kanisa? Haleluya. Lini utampumzisha bibi harusi wako asiendelee kuona mabaya na machafuko haya ambayo yanatendeka chini ya jua? Eti nikasema heri ambao waliokwisha kufa, ambao hawako hai tena, wasije wakaona mabaya haya. Ati ni heri kwa hawa watu ambao waliwahi kuhamishwa, wasije wakaona ubaya na uharibifu na uhalifu huu ambao unaanza kutendeka kwa ulimwengu wa sasa. Narudi tena kukuonya mwana wa Mungu naye nisikiliza. Usiwe Mkristo wa kukopi kopi. Usiwe Mkristo wa kuigaiga kila mitindo na kila jambo naloliona mitandaoni, mahali pote, mjini, mitaani, mahali pote. Usiwe mtu wa kuiga, muige Yesu Kristo peke yake, maana ulimwengu umechafuka wapendwa. Shetani na mashetani wake wametoka kuzimu, wamekuja ulimwenguni ili kuharibu ulimwengu, ili kuchafua ulimwengu. Wewe ambaye umeshikilia kuiga kila chochote unachokiona kikufurahisha macho yako unakiiga, tajikuta unaiga mapepo na mashetani. Takutana unaiga staili za shetani yeye mwenyewe, naye atakuvamia wala hatakuhurumia, atakuvamia na kukurarua, maana umeiga vitu vyake na hali yake. Hata kusalimisha, utakuwa ni kama uko unamuita kwamba njoo, kuna mteja wako hapa ambaye anataka umwajiri kazini mwako. Usiwe mtu wa kuiga mambo ya ulimwengu. Kuna fashani ambazo ziko zinaonekana zinatokea kwa ulimwengu, watu hawajui mahali zimetokea, kumbe zimetokea kuzimu kwa shetani. Alafu watu wanabugia bugia tu, wanaigaiga, kama ni mavalio, kama ni staili zozote zile. Mungu tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Mungu, tusaidie. Leo hii unaona watu ambao walibisha kwamba Biblia haiwezi kuharibiwa. Je, wana wa Mungu, hamkuwahi kuona namna hapa mitandaoni wamekwenda kuonyesha watu ni kama wako wanaabudu shetani mwenyewe, wako kama vile ni kama ni kwenye jumba fulani hivi, alafu mwanamke mmoja anasimama anachana Biblia, anapasua pasua Biblia, Huku wenzao mashabiki zake wakilalamika na kuweza kutoa sauti ya kumuhimiza anayechana Biblia. Uonapo hayo, tambua majira sasa yamebadilika. Heri wale ambao wamekwisha kufa tayari kuliko kuona maasi ambayo yanayotendeka kwa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atutie nguvu na Bwana tuokoe. Kwa hiyo nikawasifu, mstari wa pili. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Hizi ndizo nyakati tunazoziishi kwa sasa. Ulimwengu wa leo, yanayotendeka kwa ulimwengu, watakatifu wanapoyaona wanasema, Bwana, lini utamchukua bibi harusi wako asije akachafuliwa? Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana asingalipunguza siku za kuishi, siku za ubaya hizi Bwana asingalizipunguza, asingelionekana mtakatifu mmoja. Bwana tusaidie, Bwana tuvike. Hata mteule aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu angeangushwa na kuangamiza kwa sababu ya mabaya ambayo yanatendeka kwa kizazi cha leo. Sasa ukiwa mtu wa kuigaiga, utaiga mashetani na shetani atakumeza. Maana shetani hana huruma na mwanadamu, kwa sababu ameletwa na mambo matatu: kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Sasa ukiwa mtu wa kuiga kila chochote ukionacho, utaiga shetani, wala hata kusalimisha shetani. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atuokoe. Tatu inatuambia, naam, zaidi ya hao wote nikamwita heri yeye aliyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Uonapo mabaya ambayo yanatendeka chini ya jua, hufurahi au hujutia? Unajutia au unafurahi au unaona ni kawaida na kupuuzia tu, au unajiandaa? Swali wewe mwenyewe unalitunza mahali ulipo. Bwana kutie nguvu. Bwana tutie nguvu sote. Bwana Yesu atusaidie. Ulimwengu jamani unahofisha, ulimwengu unaumiza, ulimwengu wa sasa umetisha wapendwa isivyo kawaida. Narudi tena kukuambia, mwana wa Mungu, muige Yesu peke yake. Mtumainie Yesu, muige Yesu na njia zake, utasalimika. La sivyo utapata hatari, utahatarisha nafsi yako, wala hautapata dawa. Neno la Mungu linatuambia, tazama, usipokuwa baridi wala moto, Bwana atakutapika utoke kinywani mwake. Ukitapikwa na Mungu kwa ajili ya mambo ya kuigaiga, shetani atakumeza. Shetani hana huruma na mwanadamu. Neno la Mungu limetufunza ya kwamba ati zaidi ya hao wote namuita heri yeye asiye kuwako tena kwa wakati huu wetu, yaani ambaye hayuko tena kwa ulimwengu, namuita heri Kwa sababu yeye hakuyaona mabaya haya ambayo ulimwengu wa sasa unaanza kuyatenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Jiandae mwana wa Mungu, unapoona mabaya yanatendeka, ujiandae. Aliye wa Mungu akiona mabaya na maasi yanaongezeka ulimwenguni, hujificha mbali na maasi hayo. Bwana Yesu atusaidie. Maana neno la Mungu linasema, tunasoma Ufunuo wa Yohana sura yake 14 mstari wake wa 13, nayo inazungumuza ikisema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atuokoe. Muda huu ambao tunaoishi kwa ajili ya maasi kuongezeka kwa ulimwengu yamewasababisha watakatifu kusema, Bwana, siku ya uheri bora twaitamani ije mbio, kwa sababu ya maasi kuongezeka kwa ulimwengu. Ati heri wafao katika Bwana, maana wanapumzika shida na mateso na taabu na mabaya haya ambayo tunayaona kwa ulimwengu. Halafu kama ulitenda matendo mema yatakufuata katika mbingu ya Baba, lakini kama ulitenda matendo mabaya yatakushindikiza hukumuni. Mungu wangu tusamehe, Mungu wetu tusaidie. Ungana na mimi mpendwa unayenisikia, ili tulililie taifa hili, ili tulililie kanisa la Mungu, ili tuzililie roho zetu, ili tulilie roho zetu ambazo zinazoona mabaya ambayo yanatendeka kwa ulimwengu. Mioyo inaugua, mioyo inauma, huku wengine wanashangilia na kufurahi na kujiingiza katika mabaya yanayotendeka kwa ulimwengu. Siku ya Kiyama, siku ya ghadhabu ya Mungu, tumlilie Mungu atuokoe, ili kwamba tusiweze kupatwa na balaa hiyo, tusipatwe na ghadhabu na ghasia ya Mungu isituangukie. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa haki na kweli. Jehova, kulitangaza neno lako kwaleta shida, kulihubiri neno lako Baba kwa kizazi cha leo imekuwa ni shida kubwa. Samehe watakatifu, samehe jamaa za watakatifu, samehe nyumba za watakatifu, samehe mioyo yetu. Tunakuita rafiki Yesu, tunakulilia jemedari, uturehemu Baba, utusamehe Jehova, ututakase kwa hisopo yako, ili tupate kuwa weupe kuliko theluji. E Bwana, angalia maasi yanayotendeka kwa ulimwengu wa sasa. Bwana, tusaidie tuvuke ngambo salama. Bwana, tusaidie, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutaweza. Tunaomba kuwezeshwa nawe, tunaomba Bwana kustahimilishwa nawe, tunaomba utusaidie. Ona mpendwa huyu anayenisikia, namuombea toba na rehema, namuombea msamaha wako.
Bwana Yesu, nakusihi Baba, nakusihi jemedari, nakusihi nahodha wetu utakayetufikisha bandarini salama. Nakusihi kamanda wa vita unayetupigania vita vya usiku na mchana. Tazama watu wako hawa Baba, ambao umenituma kwao ili niwe nawafikishia neno lako. Uwasaidie katika mahitaji yao, uokoe roho zao Baba wanaposikia neno lako. Upuuzi wa mwovu usiwakalie, bali Bwana Roho wako Mtakatifu awasaidie, awaongoze, awape roho ya toba, ili Bwana wakakuone siku moja. Bwana Yesu, unajua watu wako hawa, unawaelewa watu wako hawa, unajua haja ya mioyo yao, unajua hisia zao, unajua Bwana wanatamani nini mikononi mwako, unajua Bwana matamanio yao kwako. Usiwanyime, naomba uwape matamanio yao, haja za mioyo yao. Na waombea Bwana uzitimize. Walio wagonjwa kiroho Baba uwaponye na kuwaganga. Walio wagonjwa kimwili pia Baba uwatibu na kuwakirimia uponyaji halisi. Ninalokusihi Bwana, uokoe roho za watu wako hawa ambao wewe mwenyewe ulinituma kwao, kwamba niwahubirie habari njema yako. Usiache shetani kuwanyang'anya neno lako ambalo wanalolisikia kila itwayo leo. Lakini Bwana, ninakusihi neno lako lizame ndani yao kama vile nanga izamavyo baharini. Walicheue neno lako na kulifanyia kazi. Wao wenyewe hawataweza, lakini nawaombea Roho wako Mtakatifu awasaidie na kuwatia nguvu, awainue na kuwaimarisha. Roho Mtakatifu, imarisha watu wako hawa, wasimamishe kiroho, uwaimarishe Kristo. Mawimbi na majaribu yasiwaangushe, yasiwameze, bali mkono wako wa kuume washike Mwokozi na kuwainua katika siku zao za maisha yao yote. Na waombea kuokolewa nao, na waombea wokovu halisi watu wako hawa. Nami ambaye Bwana chombo chako nachokipitia, najiombea nguvu na wokovu halisi. Na waombea ushindi watu wako. Binafsi najiombea ushindi pia Bwana. Usiache mjaribu kuwaweza watu wako, bali umponde kichwa katika jina la Yesu. Ninaharibu kila nguvu zote za giza ambazo zinazoharibu mbegu yako ndani ya watu wako hawa. Ninavunja na kuharibu kazi za mwovu, ushawishi wa mwovu, kila chochote manongono ya shetani ndani ya watu wako, usaulifu wa nguvu za giza ndani ya watu wako, na ung'oa na kubomoa na kuharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, fanya maskani yako ndani ya watu wako hawa, ili kwamba wawe kanisa tukufu takatifu lenye kukupendeza. Jehova Mungu wa makamo, wewe ni mzee wa siku. Unajua Bwana kila yeyote ambaye anahitaji msamaha wako na msaada wako na wokovu wako. Jehova, nakusihi, tembelee mtu wako huyo upate kumpa wokovu halisi na msamaha wako uwe pamoja na watu wako. Utusaidie, utushike kwenye mkono wa haki yako Bwana, ule mkono wako wa kuume Umshike kila mmoja wetu ili tuweze kuvushwa nawe ngambo salama. Jehova Mungu, Jehova mwaminifu, tembelea nyumba hii ambayo Bwana imeingiliwa na giza. Jehova ni jina lako. Ninakemea na kuharibu giza hilo kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba hii ambayo imeinamiwa na giza la shetani na mashambulizi, nakemea na kuvunja. Yesu, tanda hema lako kwa nyumba hiyo, tanda mwamvuli wako kwa nyumba hiyo, maana shetani amekusudia kuharibu na kudestroy nyumba hiyo. Lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na haribu kazi zote za mwovu, na vunja mipango na mitego yote ya mwovu, ishindwe na kuangamia. Nuru na mwanga wako umulike na kuangazia nyumba hiyo. Asante Yesu, wewe ni mtuliza mawimbi, ulete amani na ushwari na baraka kwa nyumba hiyo ambayo shetani ameinamia. Uingawe hiyo giza, uingawe hiyo giza, uingawe hiyo giza kwa jina la Yesu Kristo. Halo, shetani, achia nyumba hiyo, achia wana wa Mungu hao, achia, achia, achia nyumba hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na mashetani, shindweni kwa jina la Yesu aliyekushinda pale Golgotha. Nasukuma moto wa Mungu, moto wa Yesu Kristo, unguze mashetani haya ambayo yameinamia nyumba hiyo. Ushwari na amani vitawale na kumulika katika nyumba hiyo. Asante Kristo, asante mtuliza bahari, asante mtuliza mawimbi. Nuru na mwanga wako ufike kwa nyumba hiyo Jehova. Moto wako uwake kwa nyumba hiyo, ukaunguze kila kilicho kichafu na kibaya, kila hila, kila mpango wa giza, wote ushindwe na kuangamizwa na kubomolewa. Asante Roho Mtakatifu kwa kufanya kazi hiyo, kwa kuangusha na kubomoa kuta za giza. Usifiwe, maana uko kazini. Na kukabidhi Bwana watu wako hawa ambao wanaoshirikiana nami katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Na waombea baraka na wokovu halisi, wokovu halisi uwafikie Bwana wa majeshi. Hujanituma kwamba nije kupiga parapanda ya bure tu, lakini Bwana ulinituma nije nipige na kupaza kelele na kupiga parapanda ya neno lako na jumbe zako kwa watu hawa, ili Roho wako Mtakatifu apande mbegu njema ndani ya watu wako hawa, na kubomoa na kungoa kila pando ambalo mwovu alilolipanda ndani ya watu wako hawa. Haleluya, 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 haleluya. Na kusifu Yesu, maana najua kwamba hii sauti ninayoipaza Roho Mtakatifu anaifuata. Roho Mtakatifu, fika mahali sauti yangu haifiki, vuka mipaka, upenye ndani ya watu walio wengi wanaosikia sauti hii. Baba, uwatembelee na kuongelesha kwa lugha zao, uwaeleweshe kwa lugha zao, uwaeleweshe na kuwaongelesha, maana wewe hauna mipaka. Sauti yangu Bwana hii, naomba Roho Mtakatifu uipandishe na kuikuza mahali pote watu wako wanapoisikia, wasikie kubarikiwa na wewe, wasinisikie mimi, lakini wasikie wewe Mungu Na kuwe kitu ambacho watasikia kimebadilika katika maisha yao. Haleluya. Na kutuma Roho wa Mungu, tafadhali fuatana na neno lako, ukawaonye watu wako kwa dalili, ukawaokoa watu wa hawa ambao wanaungana nami katika kazi yako hii. Bwana warehemu, Bwana wajalie neema ya kupata mbegu yako takatifu ioteshwe ndani ya maisha yao. Na kushukuru Bwana Yesu, maana hautaruhusu shetani kupoteza watu wako hawa, bali Roho Mtakatifu, na kusihi na kukuomba wapatie mwisho mzuri, wamalize salama, ili siku moja tukakutane katika mbingu takatifu ya Baba, tukashangilie pamoja kwa umoja, tukakusifu pamoja. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa kunisikia na kunitendea yaliyo makuu na kuwatendea watu wako hawa ambao umenituma kwao. Uwatendee mema, uwabariki, uwaguse, uwaokoe, uwaondolee kila mipango na mitego ya shetani, uwape wokovu halisi. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, naamini umetenda. Amen.